Mimi ninayekuletea somo hili ni Mchungaji Focus Komba kutoka kanisa la Victory Temple Bunju. Huu ni mfululizo wa masomo ya ukombozi. Fuatana nami mpaka mwisho. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe, msikilizaji wangu. Tunaendelea na kipindi chetu kizuri kabisa cha jinsi ya kudhibiti hofu katika maisha yetu. Unaposoma kutoka katika kitabu cha Kutoka 14 mstari wa 10 utaona wana wa Israeli wanakutana na tatizo ambalo lipo nje ya uwezo wao. Mbele yao kuna bahari inayoitwa Bahari Sefoni, na nyuma yao kuna kundi la askari 600 na vifaa vipya vya kijeshi wanawafuata. Farao akajua ya kuwa kuwaruhusu Israeli kuondoka katika mji wa Misri na kuenda kwenye nchi ambayo walitaka waendelee ilikuwa ni tatizo kubwa katika mji wa Misri. Mji ukaanza kuwa mchafu, nguo zikawa hazifuliwi na kazi za matofali za kulima na mashamba zikasimama. Na waliposikia kwamba Israeli wamekwama jangwani kwa sababu ya bahari imewazuia, ndipo wakakusanyika jeshi kubwa katika nchi ya Misri na kuelekea kuwafuata wana wa Israeli. Wana wa Israeli walipotazama nyuma wakaona askari zaidi ya 2400, maana kila gari moja lilikuwa na watu watatu wanakuja. Vumbi linatimka, wakapata hofu kubwa sana. Nikukumbushe tu kuwa njia ya kwanza ya kudhibiti hofu ni kukumbuka jambo zito lililotokea nyuma. Hapa Israeli walisahau malaika aliyewaua wazaliwa wa kwanza na miujiza 10 iliyotokea na mkono wenye nguvu wa Mungu uliowaokoa kutoka Misri. Pia walisahau Bwana alikuwa nao wakati wote katika wingu mfano wa nguzo na moto mfano wa nguzo, akiwaongoza kuelekea nchi yao ya ahadi. Pili, walifanya mambo mawili kwa wakati mmoja, yaani walimlilia Mungu na kumlalamikia Musa kwa nini aliwatoa Misri. Je, wa Misri kule Misri hapakuwa na makaburi? Hilo ni tatizo letu la maombi. Watu wengi wamefungwa kwenye hofu. Hofu ni adui wa kwanza wa maombi yetu. Ndugu yangu unayenisikiliza, pengine leo upo kwenye ugumu wa maisha, kazi, huna kazi, huna pesa, pango la nyumba limekushinda, unaumwa na kuna mambo yanayokusibu mazito yanayopelekea uwe na hofu kubwa katika maisha yako. Nataka jioni ya leo nikuambie kwamba wewe umefungwa tu kwenye hofu, na hiyo hofu ndio inakupelekea kufikia hapo unapofikia. Hofu ni tatizo katika jamii yetu. Hofu inaweza kusababishia mtu hata kufa. Hofu imeleta pressure, hofu imeleta magonjwa, hofu imeleta umasikini, hofu imeleta watu wengine kugombana mpaka kusingiziana uchawi. Hofu imesababisha watu kuacha makanisa, kutembea kanisa hili kwenda kanisa lile. Hofu imesababisha watu kupoteza fedha, kupeleka kwa waganga wa kienyeji. Nataka niseme na wewe ndugu yangu siku ya leo kwamba hofu ulio nayo wewe ni kwamba pengine hujamsikia Mungu akijibu. Umeona miujiza mingi sana watu imewatokea, lakini bado hujaichukulia ile miujiza kama imetoka kwa Mungu. Na pengine siku moja ulikutana na miujiza mkubwa kwenye maisha yako, lakini bado hujauona ule muujiza ambao Mungu amekufanyia ukusaidie leo kutembea na Mungu. Naomba ondoa hofu kuanzia leo kwamba Mungu yupo. Akamwambia Sara ambaye alikuwa na miaka 80 na Abrahamu akiwa na miaka mingi, akaambiwa na malaika, kuna jambo gani lililo gumu mbele ya Mungu Baba? Hii maana yake ni kwamba alikuwa anamuondolea hofu Sara ambaye alikuwa amecheka alipoambiwa kwamba baada ya mwaka mmoja malaika atamrudia akamkuta na mtoto anaitwa Isaka. Hicho kitu kilileta shida kwa Sara, akawa na hofu, akasema haiwezekani kwa sababu umri wake na umri wa kupata mtoto ulikuwa umepita sana, na alikuwa hawezi na kuona jambo hilo likitokea. Nataka nikuambie Mungu ni muujiza. Lazima uamini kwamba Mungu anaweza kufanya jambo ambalo kwa akili za kibinadamu haliwezi kufanyika. Wana wa Israeli walipokuwa pale jangwani, walipokuwa pale mbele ya bahari, waliona hofu kubwa sana. Manake mbele yao kulikuwa kuna bahari na nyuma yao kulikuwa kuna askari wenye Silaha za kila namna. Na hao askari hawakuja pale kwa lengo la kutaka kuwaua, ili walikuwa wanakuja ili wawarudishe tena Misri, waende tena wakalime mashamba yao, waende tena wakafuge mifugo yao, wakawachinjie ng'ombe zao, vile vile wakaoshee vyombo na kufanya usafi katika maeneo ya mji ule wa Misri. Hawakuwa na lengo la kutaka kuoa Misri, lakini Mungu aliwaruhusu tena kuja kwa kiburi kikubwa sana. Na wana wa Israeli walipokuwa pale wakajikuta wamekwama kabisa, maana hata pa kupenya ilikuwa hakuna. Hofu ikawakamata, wakaanza kuanza kumlilia Mungu. Na walipokuwa wameanza kumlilia Mungu, wengine wakajichanganya, wakaanza kumsema vibaya Musa. Musa akachanganyikiwa, akaona hakuna tena mahali pa kupenya zaidi amlilie Mungu. Ndipo akawaambia wana wa Israeli, leo hamtaona tena hawa wa Misri. Ndipo Mungu akafungua mlango kwa ajili ya wana wa Israeli. Nataka nikwambie ndugu yangu unaonisikiliza kwamba unayo majibu tayari mkononi mwako utakapoondoa hofu. Majibu yako ni haya, kwamba lazima uamini kwamba Mungu anaweza kufanya mambo makubwa katika maisha yako. Lazima uamini kwamba Mungu anaweza kutengeneza njia mahali pasipo na njia. Lazima uamini kwamba hofu uliyo nayo ndio tatizo la kwanza linalosababishia usimuone Mungu kwenye maisha yako. Ndugu yangu, nataka nikuombee. Nataka niombe na wewe leo. Vivyo nataka nikukaribishe kanisani siku ya Jumapili, siku ya Jumanne na siku ya Ijumaa tunakuwa na maombi. Hebu njoo pale umthibitishe Mungu ambaye anaweza kujibu maombi yako pale pale. Maana kuna maombi yale ambayo unaweza kuomba leo ukajibiwa baada ya mwaka, na maombi ambayo unaweza kuomba leo na ukajibiwa papo hapo. Mungu anaangalia sana maombi, mtu anapoomba anahitaji majibu kwa wakati gani, na anayeomba sio wewe au sio mimi. Maana Biblia inasema Yesu yuko ndani yetu, yeye na Roho Mtakatifu wanapokuwa ndani yetu, tunapoomba ndio wanaotusaidia kuugua na kuomba. Leo nataka niugue na wewe ndugu yangu, nataka nikuombee kwa machozi kabisa. Hakika uende ukapate majibu, alafu umthibitishe Mungu katika maisha yako. Nataka niombe na wewe sasa. Naomba hebu chukua mkono wako, weka kifuani kama uko tayari, na vile vile mkono wako mwingine wa kushoto uweke kichwani, mkono wako wa kulia uweke kifuani, mkono wako wa kushoto uweke kichwani. Alafu fahamu wazi kwamba maombi mara nyingi unaomba ukiwa sirini. Tafuta mahali ambapo unapoangalia hii simu, tafuta mahali penye usiri kidogo, tafuta mahali ambapo umejificha kidogo, unaweza kutafuta mahali ambapo pametulia kidogo, alafu ukaanza kuomba maombi haya pamoja na mimi. Naomba twende pamoja kwenye maombi. Ee Mungu mtakatifu, natubu na ungama mimi pamoja na huyu anayenisikiliza sauti hii, nasema pamoja naye, tunakikaribia kiti chako cha rehema chenye majibu leo. Kutana na mhitaji, kutana na hitaji lake ili akujue kuwa hakuna jambo lilogumu mbele yako. Msaidie katika majibu ya maombi yake aliomba muda mrefu, maombi ambayo yalikwama muda mrefu. Mungu wa mbinguni, nakushukuru kwa sababu umemjibu. Amen. Kama kuna jambo limeshindikana, liwe lolote lile, hata kama ni magonjwa, naomba nipigie simu namba 0715727235 na 0655001008 masaa 24 kwa maombezi na ushauri wa kibibilia. Na kama umepokea muujiza, nijulishe. Somo linalofuata sasa ni vifungo vinavyozuia maombi. Amen.